Yanga imekubali kipigo cha mabao 3-1 mbele ya APR ya Rwanda kutupwa nje ya mashindano ya Mapinduzi Cup 2024, huku mashabiki na watani wao wa Simba wakiwacheka wakisema wamewakimbia. Matokeo hayo sasa yanaifanya APR kuwafuata mabingwa watetezi Mlandege FC ambayo mapema ilitangulia kutinga nusu fainali kwa mikwaju ya penati 3-2 dhidi ya KVZ baada ya timu hizo kumaliza dakika 90 wakiwa suluhu. Ikitoka nyuma, APR walifanikiwa kusawazisha bao na kuongeza mengine matatu kisha kupiga mpira mwingi kipindi cha pili kwa kuiweka kwenye wakati mgumu Yanga, ikitengeneza pia nafasi nyingi hadi dakika ya 90. Kiungo wa APR ya Rwanda Sharif Shiboub ambaye amefunga bao la tatu katika ushindi wa 3-1 dhidi ya Yanga katika mechi ya robo fainali amesema siri ya ushindi wao ni kufuata maelekezo ya kocha, huku akikiri Yanga ni timu kubwa. Shiboub pia ametuma ushindi huo waliopata kwa mashabiki wa APR, ambapo timu hiyo itacheza dhidi ya Mlandege FC katika hatua yao ya nusu fainali. Lakini meneja wa habari na mawasiliano Yanga Ali Kamwe amesema klabu hiyo haijadharau mashindano ya Mapinduzi Cup na walijipanga kufanya vizuri, ila mipango yao haijatimia. Yanga imepoteza mchezo wa robo fainali kwa kukubali kichapo hicho kutoka kwa APR ya Rwanda. Kamwe amesema sasa ataishabikia klabu ya Mlandege ambayo imefuzu hatua ya nusu fainali.